Nashukuru sana Mama Pastor. Nashukuru sana, Mungu akazidi kutia nguvu. Na wote nimewakaribisha katika hii ibada ya leo. So ningeomba Mama Pastor baada ya kukunywa maji ukae mbele. Asante sana kwa ajili ya neno iliyopita awali, mafundisho. Asante sana kwa waimbaji. Mungu wamepea kibali ya uimbaji. Wasije wakadumu katika madhabahu ya uimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nifundishe na tutakuja kuomba Mungu. Na kama tutaomba Mungu, basi utaomba siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana Biblia inasema shida zako ni mhubiri kubwa kwako. Ama jinsi unapitia itakuwa ni mhubiri katika maisha yako. Kwa hivyo neno haiwezi kapita na ukose jambo ya kushukuru Mungu ama jambo ya kuelezea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Pastor Koech. Tukianza maneno ya pesa kanisa inabaki empty. Watu wanaogopa kutoa pesa.
Ni watu wamesafiri.
Si ni hivyo?
Amen.
Kulingana na imani yako. Si imani ni pesa.
Imani ni pesa.
Imani ni daraja watu wanapita tu wakienda hivi. Kisha kuwa na imani inapita tu naenda. Si ni sawa? Kwa hivyo nataka acha nisifu kwa chorus alafu nitaingia mafundisho kidogo. Ninakuomba ukuje ukae mbele hapo. Pengine hii kiti ama hizi katikati za moja. Acha nikasifu kwa chorus.
Amen.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Yesu ni wa neema. Ni wa neema huyo Yesu ni wa neema kubwa. Yesu ni wa neema. Ni wa neema hata leo, ni wa neema Jehova. Yesu ni wa neema. Ni wa neema sangilie, ni wa neema amina. Yesu ni wa neema. Ni wa neema hata sasa, ni wa neema kubwa. Yesu ni wa neema. Ni wa neema wasirudie, ni wa neema kubwa. Yesu ni wa neema. Ni wa neema, haleluya, ni wa neema Jehova. Yesu ni wa neema. Ni wa neema huyo Yesu ni wa neema kubwa. Kubwa ni wa neema, sangilie, ni wa neema kubwa. Kubwa ni wa neema, huyo Yesu ni wa neema, amina. Ni wa neema hata sasa, ni wa neema Jehova. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu ako na neema yake.
Amen.
Hata wewe uko na neema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunataka kufundishana kuhusu vita.
Amen.
Tuko na vita mara kadhaa. Sana sana tuko na vita tatu ambalo ikikunasa vizuri yanakuumiza moyo. Number 1, tuko na vita ya ufukara. Hiyo ni the major vita, the major one.
Amen.
Ya pili, tuko na vita ya magonjwa. Ya tatu, tuko na vita ya kiroho. Siku tatu zinatembea katika hii wokovu. Hizo vita vitatu ikikunasa vizuri, hata kama utanena na lugha, hutanena na lugha. Ufukara ni vita mbaya ambayo ikiingia kwenye nyumba, hata kama mlikuwa mnapendana, upendo yanaisha.
True.
Kwa maana hakuna kitu ndani ya nyumba hii.
Yeah?
So ufukara ni satani mbaya ambayo yanatatiza watu wa Mungu, yanatatiza walimwengu wote.
Ni satani mbaya.
Amen.
Na hii satani ya ufukara hayana tiba. Huenda hospitali haitatibika na hakuna dawa yake. Dawa yake hata ukienda kuiba haujapata dawa ya ufukara. Huenda ukasudia watu hautapata dawa ya ufukara. Dawa ya ufukara inapatikana kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Ikiwa Yesu atakushika mkono na atakurehemu, atakutoa katika vumbini, ukwe na malisho mazuri, utapata dawa ya ufukara. Mseko uwezi ukaniambia nitoke kwa ufukara na hujatibu ufukara wangu. Kutibu hiyo jambo ni kuponya moyo wako.
Amen.
Kutibu hiyo jambo ni kupatia yale nataka. Hiyo umeniponya mama. Na hiyo ni satani kubwa yanatembea na walokole. Ufukara. Yanakuambia leo pesa iko kanisani, siendi. Kwani hata ukigoma ufukara bado inaendelea tu. Hayo masatani hawana tiba. Hawatatibiwa. Hawatatibiwa. Hakuna siku hata uende pale Aga Khan haitatibiwa ufukara. Magonjwa pia inaweza kutibika. Na kuna magonjwa sugu ambayo hayawezi kutibika. Hiyo pia ni vita. Unatembea juu ya gereza. Now, for example, if I can say that you have cancer stage 4, ni mtu ambaye anatembea akingojea kifo chake. Hata anaweza kupeana manguo zake kwa wenzio, ya kuwa yeye ame lose hope ya kuwa atakuja kukufa. Hiyo ni vita ndani ya moyo wake. Lakini hiyo vita ni Yesu anasimama kwa juu ya hiyo vita. Hata kama unatarajia kufa, huwezi ukakufa. Kwa maana kuna yule ambalo unafanana na alikuumba katika mfano wake.
Amen.
Unaweza kuteseka, lakini kifo hawezi kaingia kwako. Baada wakati unateseka, atasukiza neema yake ya uponyaji na utastuka umepona. Tuko na vita ya kimoyo. Yaani tuko na wewe hapa na hiyo kitu inakusumbua. Ndio maana unaona watu wengine wanatembea na wanahesabu vidole vyao barabara. Juzi nilikuwa nakuja saa 4 usiku, baba aliniambia lala huko. Nikamwambia mzee, niko mbali na gari imekuwa mbaya. Akaniambia mama, lala huko saa 4, lala. Na mimi nikahakikisha tu nimekuja. Kufika saa 4 nikifika pale Mount Sinai napata watu wamekufa, watu watatu vibaya. Mwingine amekatwa na tumbo mpaka sitamani kukula matumbo. Na ilikuwa ni tukutuku, pikipiki, bodaboda na mwenye kuuza tomato, wale wanauzanga 20 20 20 20 mayai. Unaona wenzio vile walikaa. Hiyo ni vita ingine mbaya. Unakuwa barabara na hujui kama uko barabara. Ndio unaona kama wengine wanatembea baba na wanahesabu vidole. Mimi sijui nitafanyaje. Mimi sijui ndio nililelewa na hii shida. Kwa nini wenzangu wanakaa vizuri lakini mimi niko na shida? Hiyo ni vita ambayo hata nikivaa vizuri mtu hawezi akajua ni vita gani napitia. Lakini Yesu Kristo mwana wa Jehova, yeye anajua vile napitia. Na huyo Yesu ndio utamwambia shida zako. Na huyo Yesu ndio utamwambia ondoa balaa na kichukozi mbele yako. Haleluya! Kama sio Yesu ni nani anaondoa? Juzi nilikuwa na mama wa Kongo, ananiambia sasa tembea duniani kutafuta mtoto, na ametembea kwa waganga wote. Sasa aliletwa hapa, nikamwambia nani anasema, na nikamwambia ukiwacha uganga mimi nitakupea Mwezi mtatu.
Amen.
Wewe utasema nini? Juzi alikuja kujinyenyekea hapa. Mimi nataka nitoe shukrani. Kwa hiyo nilifikiria nitapewa pesa kubwa. Nikafikiria nitakuja kubarikiwa, nikapata 300. Nikasema asante, naenda kunywa chai. Lakini mimba iko. So hiyo ni kitu ambalo ukiongea pita ile mlima na ushindi na imani yanaenda na inatoweka. That's why I don't want to talk publicly. Ukisikia nimerudia kitu mara tatu, hiyo naye itapita. So vita hizi, katika hizi vita kuna yule atakwambia hiyo vita hautashinda, but utakuwa mshindi katika hizo vita. Tusome kwa Biblia. Wakorintho wa pili 10, tutaanzia mstari wa 3. Wakorintho wa pili 10, tutasoma kuanzia 3.
Soma.
Hey.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kuiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Biblia inaniambia vita ambayo tunapiga. Mzee, can you read for me? Ni shida kubwa. Rudia tena.
Inasema 3 ama 5?
3. 3. Mstari wa tunasoma Wakorintho wa pili 10 verse 3. Ya, ulisomea vitu vingine. Tuko na vita. Tuko na vita ambayo unaweza kupitia. Tuko na vita hapa duniani, Mama Saide. Usifikiria tukiomba Mungu tunasema la bla bla, hakuna vita. Iko vita. Na hii vita ambayo tuko nayo, na hii vita ambayo tunapitia, ni vita ambalo utakuwa mshindi ndani yao. Kama ni ufukara, umepokea neema, umepata taji, ufukara imeenda. Kama ni uponyaji, unataka uponyaji, ukiwa mgonjwa unatembea ndani ya vita. Unasema hii vita, nani itakuwa mshindi katika hii vita? Dunia mzima saa hii wako na vita, lakini kila mmoja jueni vita gani ambayo unapitia na ni nani atakuja kukurehemu katika hiyo vita. Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wengine wanabeba vita, hata akitembea ni mzigo, hawezi akatembea. Hata kama ni mgonjwa, imemnasa vizuri kabisa, anasema mimi pale nimefika, sioni kama nitakuwa na maisha, ninaenda kukufa. Nani anakuambia?
Eh.
Yesu akikutazama msalabani, ukatengeneza imani, unapona na unatoka katika hiyo vita. Pastor Koech, nilijua Mungu akisaidia mtu anasahau. Ninajua mama, Mungu mtu wao wasahau. Paka hajui mali alipitia kilikuwa ni bonoko. Mali yako sasa anaona ni raha. Lakini wacha tembea pole pole na utafika. Pale mbele kuna vita tena. Pale mbele wanakungojea. Lakini Yesu atakuondoa katika hiyo vita. Anasema hiyo vita anakupatia, yeye atakuwa mshindi. Watu wataongea huyo mzee saa hii hakuna vita kali, atapita. Na Yesu anasema kupitia imani utakuja kupita. Vita ambalo inatoka haiwezi kufanya ukufe. Vita inafanya ukuwe very strong. Hata kama ulikuwa na udhaifu, unakuwa na nguvu ya kuomba. Hata kama ulikuwa na udhaifu, ukuje kanisani, utakuja. Kwani leo unataka kuniambia wangapi wamelala nyumbani? Sio ni vita ya kiroho? Si wamelala? Wanagoma. Vita iko. Lakini Shangaa. Nashukuru sana huyo mama. Niliumwa na kiuno mpaka sijielewi, simeshindwa kukaa. Wakati atakuja kuondolewa hiyo vita ya kiuno, mpaka wenye walisimama kwa madhabahu, mpaka wasikie vita alikuwa anasikia ndani yake. Mpaka usikie. Hiyo ndio maana ya huduma. Usikie na apone, sio usikie na abaki kama anateswa. Watu si wanatembea, wengine wanaharibu pesa zao, wakikuja tu kwa imani, yanawezekana na siku moja. Kisa baadaye hiyo akishinda hapo, Satani anakuja na vita vingine, anakuambia hiyo kanisa ni mbaya, ama leo weka chini usiende, kile kitu itarudi. Niliombea mama mwingine Canada. Unaona ile kabati, ile hiyo mtungi. Hiyo mtungi ilitoka London. Hiyo mtungi. Hata ukiangalia imeandikwa London. Ilikuja na parcel na vitu vizuri vizuri. Lakini maajenti walifungua wakachukua mzuri mzuri, wakaniwachia mabaya mabaya. So wakati huyu mama alifanya dedication, kwa maana yeye alipona katika vita ya sukari, katika vita ya upofu, katika vita ya mguu kufura, katika vita ya dialysis, Mungu alitoa ndani yake. Wakati Mungu alitoa, aliamua kubariki naye. Baada ya kusikia vitu vyake imeibiwa, akaanza kufuta. Mbona walichukua vitu vyangu vizuri vizuri? Akaniambia, I want you to call the phone, then you tell me whatever you get, and those I can see those who are be lost. So I just put all things I can put. Nilimwaga vitu vyote chini na nikampigia simu. Akasema, oh my God, my God, my God. Hivyo ndio ile ugonjwa ilirudi kwa yule mama. Kwa sababu ya kunung'unika. Ni saa jaribu sasa. Hata leo hii nimesikia kwa ICU. Wacha Mungu atawale maisha yako. Wacha hiyo vita uachilia Mungu. Kama ni ya njaa, patia Mungu. Kama ni ya magonjwa, patia Mungu. Kama ni ya ufukara, lala njaa, basi uamini kwa Yesu anaweza yote. Kwani alikuwa analia mimi sijavaa nguo? Kwani hajalia mimi sijapika na sufuria ya Kenya? Sufuria ya Kenya na ya London iko sawa. Oh, I lost all my properties. Eh? Hao majenti walichagua na waliwacha kazi. Nilienda na bibi yangu nikapata wamevunja hiyo kitu. Hao wote waliwacha kazi. Lakini ile kidonda ilibakia yule mama. Ikarudi tena ikamuumiza. Nikajaribu kuconcile na akakataa. Wacha kukataa, mapepo yanazidi kukanyanyasa kila wakati. Jiachilie neema ya Mungu ipate breakthrough ndani yako.
Mama, njoo nikupeleke nyumbani. Njoo nikupeleke. Nikakubali. Nikasema mimi nitafika nyumbani ama nitaunguzwa hapa barabarani. Amelewa kulewa. Niambie kama leo si ya madhabahu. Hiyo ndio vita ambayo Mungu hawezi akaondoa. Hiyo vita ambayo inaleta kuchukizwa. Hiyo vita ambayo hayana tiba. Tiba lake ni kifo.
Amen.
So hata kama uko namna gani, tegemea Mungu ambaye anasimamisha vita. Tegemea Mungu asema anakupatia ile haitakushinda. Utakuwa mshindi katika hiyo vita. Si Biblia imesema baba? Biblia imesema hivi.
Amen.
Si imesema? Au utakuwa mshindi. Angalia watu wengine wakianza tu. Hii akanyaga kwa mganga, hii akanyaga kwa maombi, akiona huyu niombe, akiona yule niombe, akiona yule niombe, yaani akili yake imekuwa bonofu. Na yeye pia hana imani. Na ukikosa imani utakuwa adui ya walokole. Imani mtu akikosa jamani. Imani na matendo ukikosa. Ukikosa imani ya kusema hii vita haitaenda na mimi hivi. Itaisha. Hii vita sio wangu. Mwenyewe atakuja kuondoa. Saa hii watu wanakaa tu kutokujua. Ukimwambia hivi anakupeleka hivi. Ukimwambia hivi anakupeleka hivi. Mimi watu kama hao siongei nao. I don't want to waste my time. Siharibu wakati wangu. So, kuna vita ambavyo mpaka wewe unasema umerogwa, haujarogwa. Vita vingine wewe ndio unachangia. Sisi tulifundishwa kuongea juu ya mtumishi wa Mungu. Ni vita ambalo haina tiba. Na utakuja kuwana kulipia.
Yes. Yes.
Ukitaka kwenda chooni, baada ya kutoa nguo za mwaka. Sababu gani? Wacha kuchezea. Kuna vita vingine ambavyo sisi tunachangia. Yakaa mdomo papla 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 papla. Alafu unatoa watu makosa. Wacha. Jitengeneze kuwe sawa. Ndio utashinda vita. Ndio utaenda kuishi na Yesu mbinguni.
Amen.
Kama hapa utashindwa hata kupiga magoti uombe dakika 5, kwani unafikiri kwenda mbinguni ni rahisi? Kuna wale wanaomba hata siku 40 huko. Kuna wale wanaomba hata huyu akiwaza saa 7 hakuna kulala. Anawazanga saa 7 ama saa 8 hakuna kulala. Nikilala ananifuta mkono, mguu. Nikilala ananifuta nguo.
Eh?
Hakuna kufanya hivi. Hata kama ako nje hivi anabweka, akirudi anafanya. Ama anatoa hiyo siku. Sasa anataka tuende pamoja. Ndio maana yake hiyo. Maana vita hajachagua atakuja lini. Tayarisha moyo na uweke mpaka na Satani. Na Satani kuweka mpaka, ataona hapo kunanuka vibaya. Na kunuka vibaya ni kwa Yesu ndio inanuka vibaya. Sipate kitu alafu wewe unaachilia tu. Benta, kuna maombi ndogo ndogo ambayo Satani ana slap, na kuna maombi ya kuingia ndani ya Mungu. Mpaka useme mawili matatu ndio utasikia kama vita imetoweka. Hiyo Biblia inasemaje? Tuendelee kidogo, inasemaje?
Verse 5. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu.
Amen. Wachana na mawazo. Angusha hiyo mawazo yote. Angusha hiyo shida zote. Jiachilia kwa Mungu. Mtu amejia, siku moja nitakuja kufanya experiment. Kwa ajili ya mawazo amekuwa kama roho yake iko safi. Ukiwa safi mbele ya Mungu, umejiachilia na mawazo, umejiachilia na vita ndogo ndogo, utakuja kuona mkono wa Bwana. Hautaombewa mara mbili. Kuna wengine wako na vita wanakaa kama bata. Unamuombea leo anarudi tena kuchokora vita. Bata unajua hata saa hii mvua ikinyesha anaoga kwa maji chafu. Wengine wako hivyo, Jacob 2:14. Imani na matendo. Jacob 2:14. Imani na matendo.
Inasema,
Yakobo 2:14.
inasema,
Headline inasemaje? 14.
ndugu zangu, yafaa nini mtu kusema kwamba
Anaweza kuongea jambo lakini yeye hana imani. Huyu mtu anaweza kupona kama hana imani. Je, unaweza kuondoka katika shida ambayo unapitia? Ni shida lipi ambalo unaweza kutoka kama una imani? Ni jambo lipi unaweza kutoka kwako kama imani ilienda? Imani na matendo. Nikisema Mungu nakuwa na imani, ninaona matendo yangu yakuwa mwaka imani ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kama nakufa hivyo, let me die. Na sitoi mguu yangu paa. Na Mungu akiona anasukiza neema yake. Anasukiza neema yake ya baraka. Anasukiza neema yake ya uponyaji. Hiyo ndio Mungu anapiga tiki. Mtu anaomba yeye mwenyewe hana imani. Hata ukimwambia Mungu atafanya, anaona unamharibia wakati. Siku moja tulienda na mzee mahali. Tunaomba mama mzee kama mimi. Yeye badala kutulia anacheza na wajukuu. Nikasema huyu mama ajui Yesu. Ajui tunabeba nini. Ajui tunabeba nini sisi. Ajui tunabeba nini tukitembea. Ajui. Lakini muda sio muda, siku tatu alipata magonjwa ya kupindukia. Hiyo pesa yake yote akamwaga hospitali. Sisi si wachawi, lakini ukiringia Mungu, Mungu ukiringa mbele yake atakuletea changamoto. So imani na matendo yanafanya jambo katika maisha yako. Maombi bila imani haisomi. Maombi bila imani haiendi popote. Maombi na imani yanatenda jambo. Inatoa hata aibu ndani yako. Hautakuwa the same the way you are. Mungu lazima akubadilishe kupitia imani. Mungu lazima akubadilishe. Mungu lazima akubadilishe na akupatie maisha mpya. Hata kama ni magonjwa inatoka, inaenda tu peke yake. Inaenda. Ni nini itasimama mbele ya Mungu? Sijawahi kuliona. Nyinyi mnaomba bila imani. Vita ndogo ndogo hii, badala kupelekea Mungu, uende, yani hao, niombee huko. Hakuna mtu mzuri, hakuna mtu mbaya. Wote ni watumishi wa Mungu, lugha ambao wananena ni moja. Wewe ndio umekosa imani. Wewe ndio umekosa nini? Imani. Wewe ndio umekosa imani. Inachanganya na matendo. Baada ya kupokea, unalinda hiyo imani. Baada ya kupokea, unakuwa kama mtumishi wa Mungu. Baada ya kupokea, unakuwa kama Mwokozi. Sikae mtu akiona anakuuliza, hey, huyu pia mnaomba naye. Hey, huyu pia mnaomba. Hey, tunaomba naye. Huyu anaenda kanisani. Wow. Hiyo kuna something Satani ameona ndani yako. Tunaongea juu ya imani. Imani analeta vitu ambavyo unataka. Imani hayana kasoro. Ukiona imani yako iko na kasoro, wewe utakuwa sawa machoni pa Bwana. Hautakuwa sawa. Ukiwa sawa, imani inatengeneza njia. Na imani inaleta amani. Imani inaponya magonjwa ambayo imekuwa sugu ndani yako. Kuna watu tuko nao wanakuwa kama wako na ukoma ndani yao, anatembea tu na hiyo ukoma, ukoma ya moyo ambayo inamsumbua, ikianza saa 7 ndani, inamdona pole pole tu. Ukianza anavaa nguo yake suti hivi kama mimi anaenda, lakini ako na ukoma ya moyo, na hiyo ukoma ya moyo.
Nani? Mimi ni takataka tu, nikikufa saa hii nitanuka kweli kweli. Lakini hapo Yesu ambaye ukisimama ndani utaona ushindi, mpaka na chokozi inatoka mbele yako. Satani akikuwa anakujaribu kila mara, anajua tu hapo kwa nyumba yake, anakuja kupiga tu tu tu, wanapigana wanapigana, lakini wakijua hapo sio kwao, hawaendi hata siku moja. Ndio utasikia mwingine anashuhudia, mimi niko mgonjwa miaka na miaka, mimi niko mzima miaka na miaka, sijaona shida. Kwa sababu nyumba yake imezingirwa na imani, na imani haiwezi kukaribisha kitu kibaya. So katika hii safari, tengeneza imani ndio hutakuwa na vita. Tengeneza imani ndio zile vita itatoweka. Mungu anasema atakuletea vita ambayo itakushinda, but hiyo vita utakuwa mshindi ndani yao. Walioongea kuwa utashindwa wataona umeshindwa, unaenda. Walioona kama hiyo ugonjwa utakufa wataona unapona, unang'aa kama nyota. Utalinganisha upendo ya Mungu na nini? Utalinganisha na nani? Utalinganisha na nani? Simama imara kwa mguu yako. Kitu unaomba Mungu, tengeneza imani. Useme vile nimesimama, siwezi kutingisika. Na ngojea wewe Mungu nikuone. Na ngojea Baba nikuone ukitoa. Mtu aliniuliza nitajuaje Mungu anatoa magonjwa kwangu? Hiyo kazi yangu, that is none of my business. Jinsi Mungu anatoa, hata sio kazi yako wewe mwenyewe. Ni Mungu ndiye anajua jinsi anatoa. So wewe ukakaa, omba Mungu ukiwa na ujasiri na imani, useme vita ambayo inanikujia, Mungu anasema haitanishinda, bali nitakuwa mshindi. Soma hiyo Biblia. Wakorintho wa pili 3:10 yanasema hiyo vita haitakushinda na utakuwa mshindi katika hiyo vita. Hata ingawa ni ya dunia, utakuwa mshindi kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu.
Amen.
Waongee nini? Mpaka uende bara wanakuwekea mayai. Hiyo mayai ni nini? Nipatie nikule hiyo mayai. Nasikia njaa. Mungu naye akiwa anasimama na mtu wake, ni nini unaogopa? Wacheni kuyumba yumba. Imani, watu wanakosa imani, wanayumba yumba. Alafu wanayumba yumba na wanatembea na mdomo mchafu. Wanaongea hapana, haitakusaidia. Rudi kwa neema ya Mungu. Wacha neema isikuondokee. Wacha neema ya Mungu isikuondokee.
Amen.
Wacha neema ya Mungu ya imani isikuondokee. Ikikuondokea hautapata tena. Ikikuondokea hautapata tena. Tunataka tuombe Mungu, kwa sababu Mungu amenena nasi. Yeye kama unapitia vita gani, ajueni mwenyewe. Na Mungu anasema katika hizo vita vyote, yeye anakuja kukutoa katika hiyo vita. Watu wanasema vita imekulemea. Wanaweza kucheka vita imekulemea. Wanaweza kusema hutaweza, lakini ukiwa na Yesu unaweza. Kuna yule atakuja kushika wewe mkono, atakwambia inuka twende. Na hiyo ndio chanzo ya huo hiyo vita kuisha. Yesu Kristo hajawahi kushindwa hata siku moja. Anakuwa mshindi kila wakati. Ni jambo lipi ambalo umempatia na hajafanya? Ni jambo lipi ambalo umempatia na hajatenda? Ukiona hajatenda, wewe una kasoro. Pengine una kasoro ya mawazo. Pengine uko kasoro ya kuwa hujaomba sawa sawa. Unaomba nusu nusu, lakini uko full katika neno. Ni jambo